Ni wajasiriamali. Kwa hiyo benki ya CRDB inatoa hii fursa ya kuwafunza wajasiriamali wote namna ya kuendesha nini biashara zetu tunazozifanya. Maana kila mtu hapa ana biashara yake mbalimbali. Kila mtu humu aliyeko ndani humu ni mjasiriamali. Ni namna gani utatumia pesa ambayo unapewa na benki katika kukuongezea wewe mtaji. Hilo na lenyewe tutajifunza wajasiriamali ili tuweze kuelewa namna gani tutaweza kuziendesha biashara zetu kwa mitaji wezeshi ambayo tunayopewa na benki ya CRDB. Hapo tupo wote? Kwa namna hiyo basi nimkaribishe mgeni wetu, mjasiriamali mwenzetu, ili tuweze kufundana vizuri.
Zetu, lakini pia katika nchi yetu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupata fursa hii adhimu sana ya kuwa mgeni rasmi. Pia niwaombe sana tujenge uaminifu ambao wa kuweza kufanya marejesho katika yule anayekukopesha. Najua huwa pressure zipo, lakini hakuna namna, hakuna njia yoyote. Dawa ya deni ni nini? Ni kulipa. Hata mimi na marejesho sikini hivi, lakini ninapofika ka pressure kanakuja, nikisikia simu za kina mama hapa, lakini nasema hakuna namna. Yaani kila ukitafuta jibu la deni, mwisho tu inakuja ni nini? Ni kulipa. Sasa niwaombe sana, yale malengo tunayokusudia ya kukopa fedha, basi tuyazingatie hayo na tuyafuate hayo. Sasa saa ingine kuna tatizo linalotukuta, tuchekeshane kidogo. Wewe umeomba fedha za ujasiriamali, lakini baada ya kuomba mimi nataka nirekebishe kibanda, ndio umepata nafasi ya hasa sisi wakina baba unatamani kuongeza mke wa pili. Sasa ukichukua bajeti, lakini siku hizi na mambo yanabadilika, wote tunategemeana. Hiyo bajeti uliyokopa badala iende huko inaenda kwenye harusi. Mwisho wa yote ni kuanza kulaumu afisa wa benki na benki yenyewe, hao watu wakorofi sana. Afadhali hawa mnazungumza, lakini kuna hizi benki za mitaani hizi, wao wanabeba kitanda, wanabeba makochi. Sasa hata huyo biharusi kama kitaenda kitanda inakuwaje na makochi? Sasa mimi nafikiri niwaombe sana tuwe waaminifu, tuzingatie, na kinachotukwamisha katika kushindwa kuendelea ni kukosa uaminifu. Lakini tukienda polepole wakatujengea uwezo, mimi nafikiri tunaweza tukawa watu wa kuweza kujenga uchumi imara. Sisi tunaweza, na tujipe moyo kwamba uwezo wa kupiga hatua moja, mbili au tatu, huu uwezo upo. Kikubwa ni jitihada, juhudi, maarifa. Tuache kulalamika, tufanye kazi. Kwa Tanzania lazima tuseme tunaofanya kazi ni wachache sana, almost karibia 15% tu, 80% wote hatufanyi kazi, na tunakuwa tegemezi kutegemea ile 15%. Sasa tutakuwa na mzigo mkubwa kama hatufanyi kazi. Kwa hiyo nyinyi hapa tunajikomboa katika swala la ujasiriamali ili kuondokana na utegemezi wowote ule. CRDB inajali wananchi, inajali kuwawezesha watu wake, kuwajali, kuwawezesha Watanzania. Kwa hiyo nawapongeza sana CRDB na niwapongeze nyinyi wajasiriamali kuamua kufanya kazi. Biashara ni kazi, kilimo ni kazi, ufugaji ni kazi. Kwa hiyo nawapongezeni sana sana sana, na niseme tu sasa kwamba hii semina yetu nimeifungua.
Ayubu Matutu Nyachekwe, mjasiriamali soko la Majengo Mnadani, na nimefaidika na Semina hii kwa sababu imekuja kwa wakati na watu tumepata muda mrefu kutafakari tutasaidiwaje na serikali ya Mama Samia, lakini leo tumetambua kwamba uwepo wa mama upo na tumekubali semina hii. Kwa hiyo tunaandamana naye kujenga nchi ili uchumi uweze kupanda. Kwa heshima hiyo tunasema Mungu ambariki na muongezee maisha. Lakini wasisite tena kututembelea wakati mwingine, kwa sababu huduma hii iwe endelevu. Watu wamekuwa hawana mitaji, lakini kumbe serikali inatambua tatizo lao. Kwa huduma hii isiwe kwa sisi viongozi tu, iwe kwa wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na itakawa endelevu kwa nchi nzima ili uchumi upande na wananchi wawe. Ninaiambia kwamba idumu kufanya vizuri na iendelee kuwahudumia wananchi.
Sera ya Chama cha Mapinduzi inasema wananchi wafanye kazi kwa uhuru na waungane vikundi kwa vikundi ili kusudi waweze kuwezeshwa. Sasa CRDB wamekuja muda mwafaka na bahati nzuri wamefanya kongamano ambalo ni zuri kutuelimisha sisi. Kwanza kutuita kuja kwenye ukumbi huu ni jambo moja, na kutupa semina ni jambo la pili, na jambo la tatu wamesema kwamba CRDB hawana mikopo yenye riba kwa vikundi, na mbele zaidi wameenda wamesema wana bima ya maisha. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana sisi kuwapongeza benki ya CRDB kwa mawazo chanya na akili mtambuka ambayo wamekuja nayo, kwa sababu sasa hivi taasisi zimekuwa nyingi. CRDB imekuja na jibu la mikopo kandamizi. Nini maana ya kusema mikopo kandamizi? Ile mikopo ya mtu mmoja mmoja, mtu anajitokeza na fedha zake, anasema leo naamua kukopesha, na unakuta ni kweli ni mikopo kandamizi. Kwa hiyo mimi niwapongeze CRDB kwa mawazo chanya na maono mtambuka, na niipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kuwa na mawazo chanya na kuzungumza na taasisi za kifedha mpaka kutufikia sisi. Ukiangalia tuko kwenye ukumbi, tutapata maji, tutapata chakula na tumejifunza semina bure. Kwa hiyo
Naitwa Aisha Ramadhani Maganga, ni katibu wa kikundi cha uadilifu kata ya. Nimejifunza kuwa jasiri na nimejifunza pia kuwa mwenye kuweka akiba na mwenye kuhifadhi mauzo yangu kwa wakati, yani niwe na desturi ya kuweka akiba pamoja na kuwa na matokeo mazuri, kwamba mauzo yangu ya kila siku natakiwa niyatambue, pesa inayoingia na kutoka kwa wakati natakiwa niwe najua kwa kila siku. Nitakapokuwa nimeenda nyumbani nitawaelimisha juu ya kufungua akaunti. Kwanza tumejifunza akaunti, aina ya akaunti ziko 4. Kuna akaunti ya Imbenju, kuna akaunti ya Nia Njema na kuna akaunti ya Junior Jumbo ambayo inawahusu watoto pamoja na akaunti ya kina baba.